Habari, hii topic ya double allocation ni kama imeshika wengi sana off guard, napata watu wengi wakiwa na maswali mingi sana. So double allocation tulisema ni ambapo unakuta mko wawili kwa shamba moja, mnaown shamba moja, mnasema hii ni yangu, nyote mko na title deed. Hiyo ndio inaitwa double allocation ama ile double carding. Double carding unakuta ile land reference number yako kwa ground ama ile card iko na title, iko na shamba mbili, so unakuta wewe uko hii pande, land reference number yako, kuna mwingine ako ile pande ingine ya mlima, so shamba ni mbili na ziko na the same land reference number. Sasa najua wafuasi mnauliza, sasa Njogu, tunaweza saidika aje? Nitafanya nini nikipata hiyo kitu? So one thing tulisema, hiyo kitu ikipatikana, either kuna fraud, one title deed si original amongst the two, ama unakuta kuna government pia Ministry of Lands hufanyanga administrative errors, kwa sababu especially wenye wanafanya manual, wenye haja implement the digital way ya kutumia computer so that inapeana numbers. Alafu after that pia tulisema kunaweza kuwa na historical issues. Historical issues kunaweza kuwa na ile land adjudication officer alirudia namba mbili pamoja, so mnakuta wawili mko na title deed ya place moja. So what happens, utafanya nini? So one thing kitu kama hiyo ikakutendekea ni kuweka caution. So caution, what is this caution? Caution ni njia ya kuweka a legal right to claim an interest over a parcel of land. Sasa inamaanisha ile kitu kama umeweka caution, shamba haiwezi transferiwa, haiwezi uzwa na haiwezi leasiwa. Tumepatana? So ukifanya hivyo, the second thing ni kuconduct a search, land search. Kama shamba yako ni mbili, title deed ni title deed mbili na shamba moja, hiyo ukifanya land search utakuta registrar atasema double allocation. Kama utajikuta land reference number moja iko na card mbili, hiyo inaitangwa double carding. So kwa ground inamaanisha watu wawili wako na shamba tofauti, different areas, lakini land reference number ya title deed ni moja. Sasa in such a situation, ujue ukifanya land search, land registrar atakujibu double carding. Lakini kama si hivyo, in case the two records land search itokee, the third thing that unafaa kufanya ni uvisit the land registrar. Kama unasikia title deed yako ni legit, itabidi umevisit land registrar na hapo unaweza engage your advocate so that akuadvise ili mwanze kugather evidence. So ukivisit the land registrar, land registrar ako na right ya kuinvestigate, na akipata maybe zilikuwa administrative issues, ana uwezo ya kurevoke ile title deed na uprintiwa yako ina new title, new number depending on the situation. Sasa wakati inakuwa hivyo, land registrar utaweza kureport na through demand letters advocate wako kumwambia hizi shamba hizi namba zote tumefanya land search na kwa ground tuko wawili, tuko wamoja. So again, wakati hiyo maneno yote inatendeka, ni lazima kwanza uharakishe mambo ya mashamba. Si tuko 2025, ukipata expert atakusolvia kitu ya shamba inatakanga kusolviwa saizi, kwa sababu issue saizi kwa 2025 utakuta hata 1955 haujaisolve. 30 years to come hiyo shamba imedevelop pale, ime increase value, shamba yenyu ndio peke yako iendelee kwa sababu ina kesi kotini. So again, kama kuna double allocation, that's why tunasemanga due diligence wakati unanunua shamba. Wakati unanunua shamba, ensure all the documentations are clean. Fanya hizo land search hata kama ni mara tatu. Ukifanya hivyo, you'll never go wrong. Another thing ya wakati hizo double allocation, unakuta mmepea land registrar title deed zenyu na usha launch hiyo demand na sasa anafuata, eka documentation zako vizuri, kutoka sales agreement, kama ni shamba ya succession, gazette notice, a confirmation of grant, kama ni shamba ya kununua, transfer, kuwa na official search ya ile wakati mwenyewe alinunua, kuwa na sales agreement, have all those legality, have to bank to bank receipt transfer, so that utajipata kwa ngori yenye huwezi jitoa. Majina ni Njogu Surveyor, ama surveyor by profession, na kama ungetaka kuuliza swali zaidi ya hii civic education, my number is in the bio. I can always available via phone call or you can come physically to our office. Thank you.